Naitwa Siti Abasiali, mkurugenzi idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Na leo tulikuwa tumekutana na masheha pamoja na waratibu wa wilaya hizi mbili za mkoa wa Kaskazini ili kufanya tathmini ya jumla jinsi uchaguzi ulivyofanyika kwa wajasiriamali wanawake ambao ndio tunaunda hilo jukwaa kwa kila shehia. Na tunashukuru kwa upande wa mkoa huu kuna shehia 75 ambazo katika shehia hizi 75, 44 ziko wilaya moja na 31 ziko wilaya ya pili. Na tumekaa nao kutathmini uchaguzi uliendaje, changamoto katika uchaguzi huu wa majukwaa ya wanawake wajasiriamali iliibuka changamoto gani, lakini kuna mafanikio gani na wanashauri nini. Sasa hivi tayari tumekuwa tuna majukwaa kwa kila shehia, majukwaa ya jasiriamali wanawake. Je, wanapendekeza kitu gani kama masheha, kama waratibu? Wanapendekeza majukwaa haya tuende nayo vipi, tuyasaidie vipi? Na je, wanawake hawa wanafikiria watapata mafanikio gani kupitia haya majukwaa? Kwa sababu moja ya lengo la kuanzisha majukwaa ya shehia kwa ya wajasiriamali wanawake katika kila shehia ni hilo, kuwa changamoto zao wanawake wanazozipata waweze kujua wapi wanasemea. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein aliweka wizara maalum kwa kusimamia wanawake. Leo imekuwa tumepata furaha na tumefarijika baada ya kuona masheha na waratibu wetu na uongozi mzima wa mkoa umekaa bega kwa bega na sisi kama wizara kuhakikisha majukwaa tumeyaanzisha. Ni waombe tu wanawake wenzetu, kwa vile vikundi ambavyo vijapata usajili visimamie usajili ili na waweze kujiunga na waweze kupata mafanikio ya haya majukwaa. Na kubwa ni waombe wananchi na niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi wanawake wajasiriamali kuweza kugombea na kushiriki katika uchaguzi. Kwa kweli nimepata faraja kama mkurugenzi ambaye ninasimamia wanawake. Kupitia haya majukwaa nimejifunza vitu, kuona kuwa kumbe wanawake tuna uwezo wa kupiga hatua. Tumeona jinsi walivyoshiriki, jinsi walivyoomba kura, walivyojinadi, na kwa sababu tunaingia katika uchaguzi sio muda mrefu, ninafikiria wanawake hawa waliojinadi na kuchukua nafasi za huko kwenye majukwaa, basi tunaingia imani kuwa kwa kuwa wameweza kujinadi huku na wameweza kugombea wakapata, basi na huko katika uchaguzi mkuu wanaweza kugombea wakapata.
Jina langu kama Ali Mzee, mratibu wa wanawake na watoto shehia Majenzi. Tuwashukuru viongozi wetu hasa Mama Samia Suluhu Hassan kufikiria kufanya jambo hili kwa kina mama, kwa sababu kina mama wengi bado hawajaweza kujiwezesha kiuchumi, kina mama wengi bado hawajaweza kujimilikisha vitu muhimu wao wenyewe, lakini kupitia jukwaa hili na mafunzo watakayoyapata, nahisi mambo yatakwenda vizuri kwa kina mama. Wito wangu kwa wananchi, tushiriki kwa wingi katika kushiriki kufanya uchaguzi, na kila mwanamke ajitokeze kugombea hii nafasi ya kushiriki katika jukwaa la wanawake kujiwezesha kiuchumi, ili tuendeleze mustakabali mzima wa kupata maendeleo kwa mama na watoto.
Kwa jina naitwa Chumu Muhammad Mwivura, sheha wa shehia ya Donge Vijibweni. Kwa hivyo tunaiomba serikali, hili jukwaa la wanawake kuwezeshwa, tunaomba wawezeshwe kikweli kweli, kwa sababu siku nyingi wanakuwa tunaahidiwa hivi, tunakushana kina mama, lakini mwisho wa habari inakuwa hatufiki malengo. Mama Samia mwenyewe hasa alisimamie ipasavyo suala hili ili wananchi wetu waweze kufaidika na zoezi hili ambalo tunaloendelea nalo. Pongeze serikali kwa maelekezo haya waliokuja nayo kuwawezesha wazee wetu kimaisha. Kwa hivyo nashukuru na nitaendelea tena kuishukuru serikali, na sisi kama masheha tunaahidi kusimamia zoezi hili mwanzo hadi mwisho mpaka tulijue hatima yake.
Hamada Jumaheri ni afisa ufuatiliaji katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katika idara ya Mipango, Sera na Utafiti. Tupo katika kusajili vikundi vya wakina mama kwa maana ya majukwaa ya wakina mama. Lengo ya majukwaa haya ni kuwawezesha kiuchumi ili wakina mama wasiwe tegemezi. Wito wangu tu kwamba watu wajitokeze kuunda haya mabaraza ya majukwaa kwa sababu ni chachu ya kupunguza umaskini katika maeneo ambayo tunaishi.
Kwa jina naitwa Bahati Juma Chumu, ni mratibu wa shehia ya Kinduni, mratibu wa wanawake na watoto kupinga uzalishaji. Tunashukuru wanawake kupata fursa hii ya majukwaa katika shehia zetu.
Fursa ambazo zitatupelekea sisi kuwa pamoja, kwa karibu na viongozi wetu kama wanawake, kutoa changamoto zetu na kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo ninachowashauri wanawake wenzangu, tusiwe nyuma katika kuzichangamkia fursa hizi, tuwe kipaumbele kuzinyenyekea hizo fursa zenyewe.